Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto bwana amekifanya, na watu wengi kweli kweli wamefunguka maoni baada ya shabiki mmoja shabiki yake kuweza kuposti video ambayo inamuonesha akicheza ule wimbo wa Diamond, au sio?
Yeah.
Ngoma ambayo inaitwa Ongeza.
Ongeza.
Unaona, sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa sababu wengi wanamchukulia kama mwanadada huyu haja move on, wengine wanamchukulia kama mdada huyu anajipendekeza, wengine wanasema sijui nini, maneno ni mengi kweli kweli.
Yeah.
Kama huyu shabiki anasema kwamba say something nice to Hamisa Mobetto.
To Hamisa. Kusikiliza hiyo ngoma ya Simba ya Chibudenga.
Kweli.
Ya kwa maana yake watu watoe maoni yao.
Watoe maoni yao.
Watoe maoni yao kulingana je wimbo, kwa sababu ule wimbo unaonyesha kwamba ni mtu ambaye ameumizwa, alikuwa anamvumilia mpenzi wake, mwisho wa siku akatokea kutokea hayo. Kwa nini lakini unafanya hivi nini? Ngoma inaelezea vile, yani mtu
Hamisa kucheza na maana gani?
Ana maana gani Hamisa kusikiza ngoma kama ile? Au ndo hivyo, au na yeye ndo ni miongoni mwa watu ambao walishaumizwa kwenye mapenzi.
Unaona? Sasa huyu hapa anasema kwamba afu Hamisa jamani, mbona Majizo mshobokei hivi? Ila mwanaume anasema mwanaume aliyekufikisha anasema kwamba nasema kwamba ukaita umma ni ngumu kumsahau aisee, na wasiwasi sana na Majizo. Kuna sasa kwamba unapenda kujipendekeza, akasema kwamba ili tu upate mimba nyingine. Kwa hiyo sasa kwamba kama angeimba Zari ungesema anajipendekeza, lakini sasa hivi kaimba Hamisa, wewe ni shabiki yake, lazima useme say something nice. Kwa sasa kwamba let them get married, kwamba jamani wacha waoane. Kwa sasa kwamba Diamond ampendi ila akiwa na Hamisa mnafurahia sana. Anasema kwamba hivi hapo ndo sielewagi kabisa, angekuwa Zari ndo ameimba hapo mungesema kaanza shobo zake, lakini kwa sasa hivi kwa vile ni Hamisa watu wanasema sema kitu kizuri kwake. Sasa kwamba afu ajabu kanapendwa kama mimi masi. Kuna mwenye anasema kwamba nyimbo haijatoka yeye kashaipata wapi jamani?
Mashabiki hawa.
Eti nyimbo ilikuwa haijatoka.
Anatafuta pa kuongelea na yeye kwamba hii ngoma katumiwa. Kani hapana, hiyo ngoma mbona imetoka, alafu yeye kaonekana anasikiza hivi juzi jana sijui.
Kuna sasa kwamba kujichetua mama, haya matabia za kupe. Kuna sasa kwamba huyu anatamani dudu la yuyu. Kuna sasa kwamba kwa staili hii child support lazima itoke.
Na support kitu cha baba. Kitu cha baba watoto wako. Kwa lazima kila kitu na yeye atasema huyu anasikiliza muziki wangu ananisupport. Kwa cha support na kuwepo.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu naye kwa kujilazimisha. Kuna sasa kwamba huyu dada sijui, lakini shetani acha ni nyamaze. Kuna sasa kwamba hatuna la kusema, sie tuko busy kwa Mkapa, tuna enjoy soka. Bwana J. Kuna sasa jana si unajua ilikuwa Simba na
Ilikuwa ni Simba, sina biashara, sini.
Hivi, jana ilikuwa Simba nani?
Sina biashara, ilikuwa ni Biashara United.
Nani alipigwa?
Walishinda Simba magoli mengi sana kama goli 4.
Nisikia bwana jana kelele sana bwana. Unajua mimi si mpenzi wa mpira bwana.
Ya, walishinda ya Simba walishinda kama goli 4 hivi. Ya.
Bila.
Bila. Ya, unajua Haji Manara lazima atoe neno. Napenda kuwakera.
Kuna sasa kwamba something nice. Kuna sasa kwamba ana shobo huyu Hamisa. Alafu akachukua dustbin bin akaitupia ya karatasi ndani. Kuna sasa kwamba Hamisa mzuri bwana wewe. Kuna sasa kwamba utasikia wanaanza kusema eti anajipendekeza. I love you Hamisa. Kuna sasa kwamba Simba oye. Kuna sasa kwamba Tanasha angekuwa anafanya hivi, child support angekuwa anapata. Lakini sasa hivi ujuzi wake wa kujua mambo atakula jeuri yake.
Lakini hana shida.
Ila Tanasha kakaza.
Tanasha hana shida kwa sababu mpaka sisi tunamwona mtu ambaye ana furaha, si akajinunulia nyumba yake mwenyewe, maisha mengine yanaendelea,
Kwa mdada anajiweza.
Ya, anajiweza maanake.
Kama yeye mwenyewe anasema kwamba hivi kwa sasa hivi mtoto hajafikia hatua ya kusema kwamba mtoto ananishinda mimi kumlea. Ni vitu vidogo sana anavyovihitaji, anahitaji si mara maziwa, uji, si nini. Vitu vidogo vidogo sana, nguo za mtoto, vitu yani ni vidogo ambavyo asivi anaweza kuviafford kununua, si ni vya zawadi vya mtoto anaweza. Kwa hiyo asivi labda ikifikia hatua ya kusema kwamba anahitaji sasa na yeye, ushangaa anampeleka naye kotini.
Kweli eh?
Anamwambia huyu asapoti mtoto wake. Ndio hivyo inaanzaga hivyo, asivi inaanzaga, asivi najiweza, najimudu, nafanyeje, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa mazito, mtoto anahitaji, anaanza kutumia gharama nyingi. Anasema sasa, afu Diamond naye amekaza.
Alafu Monde naye anakaza.
Ndio issue ya kwenda mahakamani nini, mtoto amsapoti nini, toka nimetoka Tanzania iko hivi na hivi na hivi, lakini atuombee afike kule, kama ni wa kuyasolve asi mapema, kuyasolve iweze kuisha, maisha mengine yaendelee.
Huyu anasema kwamba Hamisa hana uwezo wa kujipendekeza kwa Majizo. Ataanzia wapi wakati anamwogopa Lulu? Kalulu kakorofi.
Nakana akashaga mzuia hata Majizo, sitaki ukaribu kabisa na huyo mwanamke.
Huyu mwingine anasema kwamba aogopwe yeye kama nani, msingilie msio ya jua bwana. Kwa sasa kwamba amuogope Lulu kwa lipi? Sema Lulu ndio anamuogopa Hamisa, maana Fancy anakutana baba yake most of the time. Kwa sasa kwamba acha wivu wewe utakuua. Kwa sasa kwamba Lulu amuogope Misa. Kwa lipi sasa? Misa ndo anamuogopa Lulu na Majizo ndo maana hashoboki hivyo. Kwa sasa kwamba basi amposti tuone. Kwa sasa kwamba wewe naye fungua kiakaunti cha Insta chako, uweke jina la Mobeto, ndio unataka kujikuta msemaji wa familia na mjuaji kweli kweli wa kila kitu, kwenda huko. Sasa kwamba wewe unayajua tujuze basi. Kwa sasa kwamba umeona wapi? Kwa sasa kwamba anahashuo. Mwingine sasa kwamba wewe tangu ujiite Zari umekuwa mwenye roho mbaya kweli kweli, chuki na fitina, nani kakudisi shenzi wewe? Naona hapa kuna shabiki wa Zari hapa amekuja kusema kwamba Hamisa Mobeto bwana anamuogopa sana, anamuogopa sana Lulu.
Anamuogopa.
Ndio maana anasema kwamba toka umefungua akaunti ya Zari, jina ukajiita Zari, umekuwa na roho mbaya kweli kweli.
Okay.
Kwa sasa kwamba nikujuze ili ufaidike na nini, kwa mfano kazi kujaji maisha ya watu pimbinye. Kwa sasa kwamba amuogope Lulu kwa lipi? Right, kama ungejua Misa anakutana na Majay anytime, hata photo walipiga pamoja siku ya birthday ya Fancy, eh?
Ya fans ya
Mwingine anasema kwamba kwani umesikia Lulu anaweza mzuia Hamisa Mobeto kukutana na Majizo? Du, yule anasema kwamba yule Adunje hawezi kumwogopesha Misa bwana. Mwana hadi leo familia ya Majizo bado inampenda Misa. Sasa kwamba kwani mliachana na kwamba kwani kama mliachana na upatane na mume mwingine ni fresh tu.
kama
Kuzaa ina depend na wewe mwenyewe. Kama unapenda watoto, meaning Misa anapenda watoto, ndio maana anataka kuzaa, so it's your own decision hapo. Kuweza kwamba alafu ukiwaangalia unaona tu kabisa love does not exist between them. Hakuna mapenzi kabisa, wanaforce tu. Afadhali Misa alijizalia, ana furaha na watoto wake. Mi mwenyewe niko na mtoto nili move on na mwanaume mwingine na saizi na siwezi muongelea baba wa mtoto, bali akutane tu na mtoto wake basi.
tano. Yep.
Kuna sasa kwamba alafu Majay haambiwi kwamba haimbi, angekuwa anaimba mziki na hajaimba wimbo wa Majizo tungesema. Alafu watu wanajua kama Misa na Diamond bado wako pamoja. Watu inabidi wafate maisha zao, waache kufuatilia maisha ya watu. Kwamba watu wanasema kwamba Hamisa support vya Majizo, kwa hiyo Majizo haimbi.
Okay. Haimbi, sio msanii.
Right, kama angekuwa anaimba.
Hasa atakuwa na posti studio ile na ile kituo cha redio kwamba hiki ndo cha Majizo, sikiliza, labda nikawa sikiliza EFM kwa ya Majizo si ni nini, lakini haimbi, yeye anasikiliza mziki mzuri, ndio maana tumemuona.
Yeah. Weka comment yako hapo chini na sisi tupita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.